Naomba ufungue kitabu cha Mathayo sasa sura ya 15 na ule mstari wa 13. Biblia inaandika nasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Wote tunajua mbegu inavyopandwa.
We all know how we plant seeds.
Ukipanda mbegu njema itatokea, ukipanda magugu yataota.
If you plant good seeds, it's going to grow. But if you plant weeds, it's going to grow.
Mungu analiangalia kanisa lake kwa namna ya tofauti sana.
God is looking on his church in a very different ways.
Mungu akaanza kunifundisha jinsi ambavyo maadui wanakuja polepole kwa siri sana, wanakuja kupanda mapando yao ili kuleta udhaifu kwa kanisa.
When God started showing him on how the enemy approaching the church very step by step to plant their seed, to bring weakling in the church.
Kumbuka, yanapandwa kwenye ulimwengu wa roho ili yatoe matokeo katika ulimwengu wa damu na nyama kwa kanisa.
Remember, it's been planted in the spiritual realm, but the result will be physical for the church.
Wakapanda pando la udhaifu
They plant the seed of weakening
kwa njia ya siri sana.
in a very secret way.
Na ndio maana baada ya muda unaona watu wengi sana waliokuwa wanapenda kanisa na ni kama kitu kinachemka ndani yao, baada ya muda unaona kama vile wamesinzia.
And that's why we see a lot of people that had that fire burning in them, loving God, coming to church. After some time, we see that thing shutting down.
Ndani yao ni kama wanachoka
In them is as if they are getting tired.
na wanajiuliza hakuna mahali wamekosea,
And they ask themselves, where did we go wrong?
na hawajui kwa nini wanakuwa wazito ndani yao.
And they don't know, why are we feeling heavy in us?
Ni pando la udhaifu.
It's a plan of weakening.
Pando la udhaifu ni roho.
The plan of weakening is a spirit.
Ikiachiliwa kwenye ulimwengu wa roho kama haijajulikana,
If it be released spiritually and have not been known,
kazi yake ni kuja kulidhoofisha kanisa la Kristo.
it works to weakening the church of Christ.
Inadhoofisha vipawa vya wana wa Mungu, Mungu aliyeweka ndani yao.
It weakens the talent that God has put it into his children.
Inadhoofisha huduma.
It weakens the ministry.
Inadhoofisha mpaka ushirika.
It weakens even the fellowship.
Unanielewa?
Do you understand this?
Katika ulimwengu wa roho, siku moja Yesu akiwa katika mwili wa damu na nyama
In the spiritual realm, one day when Jesus was still in flesh and blood,
alikutana na mtu mwenye pepo la udhaifu.
he encountered one person who is a demon of weakening.
Tena ni Myahudi ama ni Mwisraeli.
He was a Jewish guy.
Biblia inasema ni wa ukoo wa Asheri.
The Bible says it's from the clan of Asher.
Alikuwa amepindana mwili wake namna hii kwa miaka 38.
He was bent for 30 years, 38 years.
Hawezi kunyooka.
He could not be straight.
Alivamiwa na roho ya udhaifu.
But he was attacked by the spirit of weakening.
Leo tungesema kwa Afrika wamemchaua au wamemloga.
In African language, you would have said he had been witched.
Haleluya.
Hallelujah.
Na alipokutana na Yesu Kristo,
And when he encountered Jesus Christ, when Jesus wanted to deliver him,
wakati Yesu anataka kumfungua, Yesu alikemea pepo la udhaifu.
Jesus rebuked the spirit of weakening.
Na alipokemea pepo la udhaifu kwa huyo mwanamke,
And when he rebuked that demons from that woman,
Biblia inasema alipindana miaka 38.
and the Bible says she was bent for 38 years.
Alipokemea pepo la udhaifu, ile pepo la udhaifu likaondoka.
When he rebuked the demons of weakening, and that demons departed,
Yule mwanamke wa Kiibrania ama wa Kiisraeli alisimama kanyoka.
that Hebrew woman, she stood up and she was straight.
Pando la udhaifu likipandwa ndani ya kanisa,
When a plan of weakening have been planted to the church,
linapindisha kanisa lisipambane kusimama.
it bends the church not to stand and fight.
Linasababisha kanisa linatembea kama limepinda.
It causes the church to walk as if it's bent.
Na kama limepinda haliwezi kuona mbele.
And if it's bent, it cannot see farther.
Mtu aliyepinda hawezi kukimbia kwa wepesi.
A person that is bent cannot even run.
Vita vyetu si juu ya damu na nyama.
Our battle is not against flesh and blood.
Tunapambana na malango ya kuzimu
We fight against the interests of hell.
ambao wanatoa silaha zao za kila namna,
That is, they give away all kind of weapons.
na maajenti wao wanakuja kuzipanda kwa siri sana.
And their agents come and plan it very secretly.
Na wengine wanaweza kaja kama wapendwa, kama washirika,
And some they can come as fellow members of the church.
lakini kwa kweli wanamwakilisha kuzimu.
But surely they represent Hades.
Na usipowaelewa na Mungu asipowafunua, wanaweza wakapanda mapando yao.
And if you don't understand them, and God don't review them, they can plan their plans.
Na ndio maana wanapofanya namna hiyo, inaweza ikachukua hata miaka mingi,
And that's why, once they do so, it can take some several years.
lakini kila wakati utaona kanisa linashuka linashuka kwa ule udhaifu.
But every time you see the church decrease and decrease because of that weakening power.
Mwisho katika ulimwengu wa roho, Mungu anapoliangalia kanisa lake atakuta limepindana namna hii.
At least in the spiritual realm, when God is looking at the church, he finds the church is bent.
Kwa hiyo linahangaika kuangalia njia ya hapa, haweza kuona mbele.
So they are searching the way and but they cannot see farther.
Ndivyo alivyokutana na yule mwanamke wa ukoo wa Asheri aliyepindana miaka 38.
That's how he encountered a Jewish woman from the tribe of Asher that was bent for 38 years.
Sio siku 8, sio miezi 8, ni miaka 38.
Not 8 days. Not 8 months. It's 38 years.
Alafu anakutana kwa dakika moja na Yesu Kristo.
And they meet Jesus in 1 minute.
Yesu Kristo akaamua kudhihirisha roho iliyokuwa ndani yake.
And Jesus reveals the spirit was tormenting her.
Biblia inasema akaamuru ile pepo la udhaifu toka ndani ya mwanamke huyo.
The Bible says he rebuked the demons that were sitting to weak her body.
Baada ya kukemea hiyo roho,
After rebuking the spirit,
nafikiri na wewe ungekuwepo hapo,
I think if you were there,
huenda ungemwambia Yesu, hapa anafanya nini?
maybe you'd have asked Jesus, what are you doing?
Kwa sababu huyu mtu mlemavu angekemea pepo la ulemavu.
Because this person is weak, so you could have rebuked the spirit of disability.
Yesu alikuwa anaangalia chanzo cha ulemavu ni nini,
When Jesus is looking, was looking at the source of disability that this woman had.
akajua ni pepo la udhaifu.
He detected it was a spirit of weakening.
Linaanza kama kitu cha kawaida.
It started as something very normal.
Nitaenda kanisani tu,
You're going to go church, yes.
sio lazima leo niende, maana nimejisikia kuchoka kwa sababu ya majukumu ya jana.
It's not necessary for me to attend because I'm a bit tired because of the taxes of yesterday.
Haianzi kama kukushambulia, inaanza kama kukushauri na kukuonea huruma.
It does not start as to attack you. It's going to advise you and feel pity towards you.
Inaanza kama kitu ambacho kinakuonyesha uko sawa.
It's going to show you as if you're on the right road.
Mwisho inakuwa ulemavu.
At last, it's become a disability.
Yesu alipokemea ile pepo la udhaifu,
When Jesus rebuked that demons of weakening, immediately at the same moment,
ghafla saa hiyo hiyo mwanamke yule wa Kiebrania wa ukoo wa Asheri aliinuka mara moja.
that Jewish woman, the tribe of Asher, she rose immediately.
Kanisa leo utasimama baada ya kukemea pepo la udhaifu.
Church, today you're going to stand immediately after the man of God rebuked that spirit of weakening.
Ndio maana huoni spidi ilionayo mwanzo.
That's why you're not seeing the speed you had before.
Husikii ndani yako ile shauku ya kumtafuta Mungu kama mwanzo.
You don't feel that fire burning to seek for God as you used to.
Kosa si la kwako.
The problem is not yours.
Pando limepandwa na Mungu anafunua siri hii ili kanisa ling'oe kila pando lililopandwa kwenye ulimwengu wa roho,
A plan have been planned. And God is revealing this secret so the church can uproot every plant that is planted spiritual, so you can stand once again,
ili usimame tena ukimwakilisha Kristo kwa nguvu nyingi
representing Jesus who is powerful, and be joyful to our God.
na uwe furaha ya Mungu wetu. Hebu sema amina kama umenielewa.
Please say amen if you understand.
Kuna watu ambao pia wanatakiwa waombe rehema,
There are some people also are supposed to ask for mercy,
kwa sababu walipopita kwenye mapito fulani walinung'unika,
because once they were facing hardships or torment, they complained.
na jambo hilo likawa chukizo mbele za Mungu.
And that became a detestable in the eyes of God.
Kila mtu ambaye anaahidiwa na Mungu baraka,
Every person that God has promised blessings, there is a school ahead.
kuna shule yake mbele. Naomba hilo ulielewe siku zote.
Please put that in your mind.
Na wakati mwingine Mungu anapoahidi kwako,
And sometimes, when God promised to you,
halafu watu hata kuomba hawaombi tena,
and sometimes people say not even praying.
hata binafsi yake kumtafuta Mungu hataki tena,
Even individuals seeking for God, they don't do so.
lakini anangojea mambo makubwa.
But he's waiting for big things.
Ni sawa, Mungu akiahidi huwa anatimiza.
It's okay. When God promised, he must fulfill it.
Yeye si mwanadamu hata aseme uongo.
He's not a man to lie.
Naomba nifute kwenye ufahamu wako, usipambane na Mungu kwa kuonyesha kwa nini amechelewa, kwa nini amechelewa.
Let me delete this from your mindset. Do not fight against God by questioning him, why is he late, why is he late?
Mbona yeye kama amechelewa, mbona bado huko duniani hajakuondoa na ameondoa watu wengine?
Ask this, if he's late, why are you still alive when other people have already dead?
Nataka Kufundishe njia mzuri.
Let me ask you, teach you one way.
Hata kama unapita kwenye jambo gumu,
Even if you are encountering something very difficult,
maadamu unajua Mungu yuko pamoja na wewe,
as long as you know God is on my side,
naomba uwe mkimya kama Kristo alivyokuwa anapelekwa msalabani.
I ask you to be silent as how Jesus was taken to the cross.
Hakuongea jambo,
He was very silent.
hakujitetea hata kwa watumishi wake.
He did not defend himself, even to the servants of God.
Watu wengi wanapopita kwenye mambo magumu
A lot of people, when are passing through hard things,
wanataka kujipooza ule moto kwa watumishi wa Mungu.
they want to calm down themselves through the servants of God.
Utachelewesha shule yako.
You're going to delay your own schooling.
Huwezi kufikia baraka za Mungu bila shule yako kupita.
You cannot reach the blessings of God without passing to the school.
Hata kama ni askofu, uwe ni mchungaji, uwe ni injilisti, uwe ni mwalimu wa neno la Mungu, uwe ni nabii, Mungu akisema na wewe ujue kuna shule yako iko mbele,
Even if you're a bishop or a pastor or an evangelist or a teacher of the word, you can be a prophet. Once God spoke to you, understand you have a school ahead of you.
au hakikisha ule moyo.
Or you're going to check or examine the heart.
Sasa wengine wanachelewesha shule zao kwa sababu tu ya unanungunika. Ukinungunika unajitenga na Mungu.
So others have been delaying their own schooling because they complain. Once you complain, you separate yourself from God.
Kama umewahi kunungunika, naomba ukatubu
If you have complained once, please repent.
ili Mungu ashuke tena kukuvusha.
For God can descend once again and help you to cross over.
Usiharibu CV yako wewe, maana wakati wako umefika wewe wa kupokea kile Mungu alikuahidi kule nyuma wewe.
Do not destroy your own CV. Because your time have arrived to receive what God promised you then. For you.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the mighty name of Jesus Christ,
ninawabariki watu wako kutoka sasa, na mlango wote waliokuwa wamepata nafasi
I bless your people from this moment. And any door that got an opportunity
wakajikuta wananungunika, wakakoseshwa, Baba, tumeufunga huo mlango na watu wako wamejitambua, hawatanungunika tena.
and they find themselves complaining, they were distorted from you. We close the door. Your people understand they will never complain again.
Sasa natamka baraka za Ibrahim,
Now I declare the blessings of Abraham.
natamka baraka za Isaka na Yakobo.
I declare the blessings of Isaac and Jacob.
Watu hao wakawe na baraka za kudumu,
Let these people have the endless blessings.
baraka zisizohamishika, baraka zisizoondolewa, na kila aliyenyang'anywa baraka zake ninazirudisha katika jina la Yesu.
The blessing that cannot be removed. The blessing that cannot be removed. And whoever been taken their blessings, I send them back in Jesus' name.
Sawa sawa na kitabu cha Isaya sura ya 42 na ule mstari wa 22, inasema wale walioibiwa baraka zao, waliowekwa kwenye magereza, waliofanywa kuwa mawindo, ukasema hakuna asemaye rudisha.
According to the book of Isaiah, chapter 42 and the verse 22. It says those that their blessings have been stolen from them, that are put in jail cell, they are for captive. And then you say there is no one that is sending back.
Umenipa mamlaka ya kurudisha.
You've given me authority to send back.
Narudisha uchumi wa watu hao, na wale ambao waliharibiwa kabisa, naumba uchumi wao upya, naita baraka zao upya,
I send back the economy of these people. And those that were destroyed completely, I call their new economy. I call their new blessings.
naita njia zao za baraka upya
I call their ways of blessings that new.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I take back from witchcraft.
Na wanyang'anya wachawi, na wanyang'anya waganga, na wanyang'anya maajenti walioharibu uchumi wa watu hawa.
I take back from witch doctors. I take back from agents that destroy the economy of these people.
Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, na wanyang'anya uchumi wao walioibia kanisa, walioibia wana wa Mungu.
I say by authority of the name of Jesus, I take back of their financial that they took from church. They stole from the children of God.
Kuna wachawi ambao wamenyang'anya uchumi wa watu, wakawaachia magonjwa na mateso, na ule ugonjwa unakufanya kama chuma ulete, unapeleka hizo fedha hospitali na kwingineko.
There are witch people that have taken the economy of people and left it torment and sickness. And that sickness have brought misfortune.
Na wanyang'anya hao kwa jina la Yesu, na afya yako inarudi na uchumi wako unarudi.
I take back in the name of Jesus. And then your health is going back and the economy is coming to human being.
Kila mtu aliyekamatwa na mizimu, aliyekamatwa na miungu, aliyekamatwa na roho za mababu, aliyekamatwa na roho za mabibi, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru kutoka sasa, hata kama kizazi chenu ni maskini, nimepewa mamlaka ya kuondoa roho ya maskini kwa jina la Yesu, iondoke kwao waliotumia nguvu ya mababu kwenye kizazi ulikotoka na mabibi kwenye kizazi walikotoka.
Everyone that was captured by idols, or captured by gods, captured by spirit of ancestors, captured by spirit of ancestors, by the authority of the name of Jesus, I command from this moment, even if your offspring is poor, I've given authority to take out spirit of poverty in the name of Jesus. This depart from them. They will use the power of ancestors from the generation you're from and the ancestors from the generation you're from.
Nasema kwa jina la Yesu, naharibu ule uhalali, naharibu uhalali.
I say in the name of Jesus, I destroy the legality. I destroy the legality. Legality.
Hautakufa ukiwa maskini,
You won't die as a poor person.
hautakufa ukiwa maskini.
You won't die as a poor person.
Hata Kama unasema umri umeenda, mwenye siku zako ni Mungu.
Even if you say, wait, It's God that holds your days.
Anakwenda kukupa amani.
He's going to give you wetness.
Anakwenda kukupa njia za baraka.
He's going to give you ways of blessing.
Nafungua hizo baraka.
I open those blessings.
Na kunyang'anya wa shetani watu hao.
I take from you, devil.
Na kunyang'anya we mizimu watu hawa.
I take you from you, idols and gods.
Na kunyang'anya we roho za mababu watu hawa.
I take you from you, spirit of ancestors.
Na wafungulia uchumi wao uliouiba miaka mingi kupitia wale mababu, kupitia ibada za sanamu,
I open their financial that you stolen many years ago through those ancestors, through the sacrificial of idols,
kupitia matambiko, roho za aibu, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
the spirit of shame, by the authority of the Jesus name, be uprooted.
ng'oka, achilia wanadamu hawa, achilia watu uchumi wao, achilia watu njia zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Let go of this human being. Let go of the financial of people. Let go of the ways of people. By the authority of the name of Jesus.
Kuna baadhi ya watu hapa
There are some people here
wameona kwenye ndoto zao
they've seen their dreams.
wanashindana na baadhi ya ndugu zao
They fight with some of their relatives in the spiritual realm.
kwenye ulimwengu wa roho. Na baada ya hapo imetokea faraka kubwa kwenye hizo familia.
And after that, it have happened a very highly conflict in those families.
Mungu si wa namna hiyo.
God is not in that form.
Maadui hao waliojigeuza kupambana na wewe, wakileta picha za watu wa karibu na wewe, ninaharibu hiyo milango yao, ninaharibu hayo majini.
Those enemies that it turns themselves to fight against you, using the image of people that are close to you. I destroy those ways of them. I destroy those demons.
Hayo ni majini.
They are demons.
Wewe jini Maimuna, wewe jini Makata, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
You demons, Maimuna. You demons, Makata. By the authority of the name of Jesus.
Yes.
Ndio.
Yanajifunua kwa sura za watu
Yeah, you pass yourself with the image of people and they bring conflict and they bring darkness.
na kuleta chuki na kuwagonganisha. Ninayaamuru kwenye mji wenu, ninayaamuru kwenye anga lako, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I command them from those ways. I command them in your heaven's space by the authority of the name of Jesus.
Haribika kutoka sasa, haribika, ondoka,
From this moment, be destroyed and depart.
out.
Toka.
Na njia zako zisishikwe tena,
And they let your way not hold it ever again.
mawazo yako yasikamatwe tena,
And your thoughts will never hold it again.
ufahamu wako usikamatwe tena.
Your mindset will not be holded again.
Ninautakasa kwa damu ya Yesu, ukawe mtu wa amani, ukawe mtu wa mipango yenye kupangika, ukawe mtu wa furaha kwa kuona matunda,
I purified it in the name of Jesus. Be a peaceful person. Be a person who is a progress. Be a happy person by seeing the fruit.
na familia yako iponywe, na familia yako inafunguliwa, na magonjwa yanaondoka nyumbani kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
And then your family will be healed. And then your families will be freed. And sickness is departing from your house. In the name of Jesus Christ, the living God.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.